Unisikiza mimi, baby, si unisikiza mimi.
Nasikia mpaka nazidiwa bro. Nasikia nazidiwa.
Kuna gari yangu iko pale.
Nazidiwa.
Wakuu wakuu, wakurugenzi, viongozi, vitukuu na wakuu, amujambo, sijambo, muko vipi? Ndio kudunda ndo kumalo nini itangwaje? Ndo kudonjo. Anyway, hiyo si yangu. Thank you very much my team, my True K family. Leo tumekampu huku sasa, tumekampu huku. Sasa saa ngapi? Nitawaonyesha time tutatoka hapa, ndio ni mwachangi kusema ati tunafanyanga kazi easy. Sasa ni 12:52, tunaweza katoka hapa saa 10. Juu ya nini? Tunataka tu place kuko cool, tunatafuta wale watu wako kule. Kama huko naona mmoja. But aka barabara kuna kuanga sijui ni kuna buildings kadhaa ziko pale ndani. Sijui ni students ama ni some, I think kuna organization iko na hapa. Wananga wasee wanapita tu wawili wawili. Mbwegze mbwegze. Huyo ni mmoja huyo. So I just decided to do this introduction before I get any couple. I appreciate you all, manze. Thank you for 100 and tumefika 185 ama 186. 186 na ingine ni 1, hii ingine ni 100. Ni 85. So thank you very much. Be blessed wherever you are. Manze tuko tukijituma tu manze, kujituma ndo best. Kama huja subscribe, unaona venye tunachomeka najua. Tuko hapa. Na actually nimekaa pale, ukiona natoka mlango ya nyuma ni kumaanisha nimekamp hapo, nimekamp, nikakamp, nikakaa sana. So just do that. Tukiwapata nitawa nini? Sawa? Ndo kudunda, ndo kudunda, ndo kudunda, ndo hiyo ndo wanadunda, wanadunda, wanadunda. Unawacheki mofo wamedunda. Ha? Nakwambia hapa nataka niwapige Kiswahili mwanangu, eh? Mwanangu mimi naitwa Director J, natokea katika Bongo. Hapana, hiyo ita make sense. Okay, naitwa J na ningependa kuongelesha tu kidogo. Mnapenda kula chakula gani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unapenda nini? Hapana, hiyo haiwezi work. Nitaanzaje? Nitaanzaje? Watu wangu nisaidieni. Ama niseme kama nani? Kama Diamond, nitaanzaje? Nitaanzaje? Okay. Well, God give me wisdom. I have to go. Thank you. Hello.
Yes.
Ni aje bro?
Salama.
Si wacha nikusalimie tu kidogo kwa jina la Yesu. Eh? Leo ikiwa siku ya Jumapili, najua ni vizuri kusalimiana. Mmetoka kanisani ama mko ni 1 2 1 2? Eh?
Tutafika hapa hospitali kiasi.
Okay.
Kuna mambo tunaenda kufanya.
Haina shida. Mimi naitwa J.
Okay.
Na and actually kuna so wacha tu niongeleshe kidogo.
Hivi tuko katika hali ya speed.
Ona, unajua niko nini nasimamishia hapa? Kuna kakitu na record hapa na ningependa tu kuuliza swali. Please tu. Nauliza kwa uzuri, si kwa ubaya. Okay. Tunafanya kitu inaitwa education, eh? Tuna educate, okay?
Masomo.
Tuko na channel ya kueducate watu pale YouTube. Okay? That's why we have this camera here.
Oh, and sababu mna record.
Yes, but not yet.
Record na hujaniuliza ruhusa.
Hatujaanza kurecord. Hatujaanza kurecord.
Lazima nikupee ruhusa ndio uweze kunirecord.
Ndio maana Oh, enda uangalie hii record. Unaona? Enda tu uangalie hii record.
Oya Morio. Una record, usikuwa una record na sijapeana ruhusa.
Sawa sawa. So mimi naitwa J bro. Sijui kama nyinyi ni couple ama ni sister yako.
Huyu si sister yangu.
Okay.
Huyu ni mke wangu.
Ni mama. Kuna mali bro.
Watoto. Hapa nimeweza.
Uko na mali. Ai, umeua. Hujaweza, umeua.
Nimeweza.
Ehe.
Mali safi.
So bro, issue iko hapa. We actually have this platform whereby we teach, we educate, we try juu chini kufunza watu hapa nje juu ni vigumu sana watu kuelewa na kuunderstand. Naelewa. So kile kitu nilikuwa nakwambia, nilikuwa nataka niwaelezee ama niwaambie tu kwa urefu, huwa tunapatiana ka token kidogo, ka token tu like
Unarekodiwa ndio unapewa ka
Ah ah. So tuseme for example, tumekaa na mama hapa kama miaka 2 ama moja ama ile mmekaa hata kama ni miezi 2, like you have that ka experience ka life, si ndio? So you try to explain to people.
Unawaambia. Unaweza pita tu mzee. Hamna shida. Yeah. Asante. Okay.
Nigerian. Tuko salama. Salama.
From Lagos hapa.
Hapa Lagos tu hapo capital.
Au capital hapo.
Eh, hapo.
Oh, hapo Lagos umeenda hapo.
Eh. Huko ndo kwetu oga.
Eh, niko Hata mavazi inaonekana Nigeria.
That's my country oga. Eh. Oga, that's my country.
Eh, ah.
Maana ni kumbe ni nzuri.
Ah, thank you.
Thank you. So, okay.
Wa Kenya.
Kitu iko hapa ni we try to educate watu. Mafa tuko sawa hapa? Okay, we try to educate watu. Na ile part venye tuna educate watu ni ile design ya like unatuambia relationship iko aje, una share tu ideas, una share, unatuambia challenge ni hii na hii na hii. Unajua nasikianga kwa ndoa, ndoa sio mchezo.
Si rahisi.
Unaona? Si rahisi, si ndio?
Yes, si rahisi.
So mmekaa for how long hivi pamoja, if I may ask?
Aongee, unajua wanawake ndio wanakuwa na memory sana kuliko.
Okay, acha nimpe mic basi.
Sisi gents memory inakuwa saa zingine iko chini.
Okay.
So anaweza elezea vizuri miaka tu, lakini si ati sijui.
So for how long have you guys been together?
Baby.
Najua.
Tumekaa zaidi ya miaka 4.
Zaidi ya miaka 4? Ah, wapi?
Yeah.
Kwani we kweli ni wa wapi? Naongea Kiswahili sanifu. Ah.
Ah, katoa mbali mume wangu ananipenda.
Sure. Tanzania?
Ah, ah, Mombasa.
Ah, hapa hapa.
Maji ya chumvi, maji ya chumvi.
Hapa hapa tu.
Maji ya chumvi.
Okay. Bro, uliamua uchukue hapa Nairobi?
Ah,
Eh?
mtaa yangu
Ama ulienda kuogelea kidogo ukapata mtu karudi naye?
nikaona ni pia ni mzuri kubadilisha hali ya hewa. Najua Mombasa kuna raha sana.
Okay.
Eh, lakini ya toka Mombasa, lakini tulikutana tu.
So sistangu, kuna wanadada pale ambao maybe ni warembo kama wewe, wana shape kama wewe maybe, na wanasema they don't believe in marriage. Wanasema marriage is a scam. According to you, which kind of advice can you give to them?
Ah, marriage ni tamu.
Ndio wale pale.
Siambue na mtu.
Waambie.
Marriage ni tamu. Kwanza ukipata mtu anayekupenda, Kama mimi na Mungu venye tunapendana we.
Eh, usiniumize, usiniumize.
Oh, sorry, sorry baby. Sorry. Kwa hivyo acha nikwambie.
Iko sawa.
Marriage iko tamu. Ukipata mtu ambaye anakupenda, mnapendana.
Aha.
Eh.
Na cameraman wangu ananiambia hapa kidogo kuna giza.
Yeah.
Tunaweza kaa kusimama dakika moja tu kidogo. Mimi nawaambia na wa reward. Siwezi waacha bure. Nawapea
Okay, sasa si kuna pesa?
Usichukue muda.
pesa mzuri.
Kama pesa iko mshanipata.
I swear,
Usichukue muda sana.
siwezi chukua hata dakika 5 hazipiti.
Tukimaliza tu hivi unaingiza kwa simu.
Kabisa.
Sawa.
Hapa tuko sawa cameraman?
Bora ichukue muda.
Hapa hapa. Kuja tu hapa.
Bora msichukue muda mwingi.
Kabisa.
Tunachelewa mahali.
Na pia bro, afya yangu pia si mzuri sana, so nisisimame sana, nisisimame sana.
Yes, hatuwezi. Kuja tu hapa. Au kwa mgonjwa? Au kwa mgonjwa?
Najisikia vizuri.
Eh, kwa umbali tu.
Eh, pole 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 bro, pole bro.
So nitajikaza tu kwa madakika kidogo, hiyo ingine mtaniruhusu.
Haina shida.
Baby, uko sawa? Umesikia kuna pesa, tulia.
Kwa sawa na naumia.
Haya bro.
Haya.
Na wewe tuambie marriage inawaka aje according to you. Hiyo ni swali ya kwanza, huyu amejibu vizuri sana, very correctly. And actually, sijui kama nimewaambia nawapatia token ya ngapi. Okay. Sio mimi.
Hatujazungumzia hapo, lazima kwanza pia tuelewe.
Sio mimi natoanga hii pesa. Ni mafans wetu ama pia management wakati mwingine unapata tukipata watu ambao wanapendana na wako genuinely in love.
Okay.
Do you know now you are showing a good example pale to the society that still true love exists, si ndio?
Yeah.
So hapo ndo unatuambia pale ukweli, unasema tu vizuri okay. Sisi wakati tumepata nyinyi wa kweli na sisi tunapatia katonge tu kidogo ka lunch, kila mtu anapata 5000 5000.
Eh. Ah, ah.
Unaona?
Baby.
Unaenda home na 10,000 yenu, si yangu. Unaona?
Iko tu sawa.
Okay? Na sasa you guys, you tell us the truth.
Sawa.
Unaona? Are you loyal to her?
Ai, siwezi kukosa kuwa mloyal kwa mahali kama hii. Si umeona ni kiumbe.
Mali safi chitu.
Yeah, kitu mzito.
Eh? Aha. So hakuna mtu mwingine.
Ah, hapana. Mimi for real. Wakati nishampata nipata tu zote.
If I dare you, nikwambie toa simu yako hivi tupitie tu confirm kama kuna mtu mwingine. Hauna?
Hata usiwache simu, uchukue gani uniwekee hapa, halafu uangalie kwa message zangu. Useme nikipata message ya demu hapa risasi. Hakuna kitu utapata. Nitakubali ufanye.
Baby.
Nitakubali.
Aya, hebu toa tu.
Simu.
Okay.
Baby toa.
The challenge inalia hapo. Iko tu hapo kwa like you have to prove to them that you are really loyal. You have to nini, take out your phone, tupitie tuangalie. Na pia mama anafanya hivyo, tunaangalia nyinyi wote. Mnakuwa loyal to each other. Tunaingia tu hapa ndani, tunawachukulia pesa yenu, tunawapea. Shida
Bro,
Aka.
imeisha.
time inaenda sana.
Yes.
Kuna mahali tulikuwa tunaenda, kama vile nimekuambia ni kujikaza tu sababu yako. Nataka unihakikishia kwamba hamtachukua muda.
Hatuwezi.
Simu yangu kama kuna kitu yenye iko hapo hapa tu waziwazi, lakini mi najua niko safi.
Uko fiti.
Yeah, mi simu yangu siwezi kuwa naishi nayo.
Kama unajiamini si leta bro, challenge iko. Leta kelele.
Ah, kitu fani anajua mpaka password.
Si unajiamini? Eh. Hebu mpe tuone.
Mpe
Hebu
Oh,
niweke.
mfungulie.
usiweke, usiseme. Fungua tuone.
Fungue tu aone.
Fungua tuone.
Mpe.
Haya. Na ni ukweli. So like uko transparent hivyo na yeye. Eh?
Password na si password si ya simu peke yake. Anajua hadi password ya bank.
Eh? Eh.
Si ndio? Mpaka ya M-Pesa anaijua
We? Okay. Sawa. Na wewe? Na wewe unajua yake?
password. Ah, saa zingine
Ama ana change change.
anacheka, lakini mimi naumi umuelewa cause saa zingine anasaidia jirani simu, anachange simu.
Mko na mtoto?
Hatujafanikiwa, lakini tuna hiyo tana ndio ile jambo kwanza pia limetupia unatupea huzuni na ni challenge na pia inatupea nguvu na moyo wa kuendelea juu.
Oh. It's a challenge.
Siwezi muacha sababu hatujafanikiwa kuwa na mtoto, na naamini ya kwamba pia hata yeye anaamini Mungu mwenye anapeana watoto ipo siku, so
Yeah.
Amen.
hatuna watoto.
Pia mimi
Amen.
Lakini kwa upande wa simu sidhani kama mimi namshuku na kitu yoyote, niko tu sawa.
nawaombea vizuri. Mama. Mama pia weleta yako basi. Mbio mbio.
Toe simu.
Ah, mpe tu tumalize hii alafu sisi twende. Kuna mahali nilikuwa tunafika hospitalini.
But baby, si tunachelewa pia. Tunachelewa kwenda hospitali.
Machelewa kwenda hospitali. Kwani mlikuwa mnaenda hospitali?
Eh. Eh, ajisikii vizuri mume wangu.
Kuna kadent kidogo.
Oh, pole pole ndugu yangu.
Kadent tu kidogo.
Pole ndugu yangu. Tuwekee password tena hapo ili niwatunze mambo.
Mpe niweke, najua. Kwa sababu mume wangu najua.
Okay. Sawa sawa basi. Kuna picha ya kijeshi hapa, kwani umeifanya hiyo kazi ndugu yangu?
Ah, shughuli shughuli zile Photoshop. Lakini sikuwa nataka ajue.
Okay.
Mimi wanamwambia mimi ni jeshi. Sikuwa nataka ajue.
Aki baby, hivyo ndo linidanganya ndo nikaingilia na wewe baby.
Security iko.
Wewe si mtu mzuri.
Wewe unajuanga ni karao?
Aliniambia hivyo mara kwanza akinifuata. Akiniambia ni mwanajeshi.
Okay. Ehe. Okay, haina shida. As long as hujafanya vibaya, as long as umenini vizuri, okay.
Kuhakikishia mama security iko sawa, usalama wake.
Bro, kwa messages uko tu na message nne peke yake. Kwani uchatingi?
Mimi uchati.
Eh?
Lakini sana mimi uchati za biashara zinajaa hadi na zidelete. Hata yeye mwenyewe saa zingine ndiye huwa anazidelete. Eh, saa zingine anambia, "Hey baby, hii simu imejaa SMS sana."
Acha tu niingia WhatsApp mbio mbio ndo juu umesema usikii poa ili nikuharakishe.
Kuna itirafu tu ni vile tu mwanaume hujikaza.
Mwanaume ni kujikaza naye. Usipojikaza wewe sio mwanaume.
Kaza.
Ndio mwanaume aliumwa.
Najikaza tu sababu ya kike ndio nisikuwe dhaifu.
Acha niandike hapa love ili niwaharakishie tu. Kuna mtu amesave Magi Love. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Magi.
Wewe unaitwa Magi?
Mm.
Ah. Nilikuwa nimeuliza majina kwanza. Sikuuliza majina. Mimi naitwa Jay.
Hujatuuliza.
But mimi nilisema jina yangu, si ndio?
Mm.
Na wewe unaitwa nani bro?
Pita.
Peter. Eh?
Mi naitwa Magi.
Magi.
Mm.
Sure.
Yeah.
Okay. So mbona umeita Magi na tena uongeze love bro?
Najua saa zingine simu huenda ipotee ama simu ingie kwa mikono ya mtu mwenye maybe hajui mwenyewe.
Ah.
So lazima kwa simu, na hii ni funzo kwa wengine. Kama mtu ni bibi, weka bibi. Kama mtu ni baba, weka baba. In case simu ikipotea ama unaweza zirai mahali. Sasa mimi naweza zirai ni kama saizi ni faint tu saizi bro. Wachukue hii simu, wataangalia ulavu, lazima akuone ndio bibi yake. So ndo maana watapigia bibi wamwambie kuja chukue mtu wako hapa.
Watakupigia mbio mbio. Lesson learned. Okay. Sasa ni Magi Love hapo mmechat naye sana. Mmetumiana mpaka mavideo sana. Mnaendanga mahali na mnapiga mavideo pamoja. Mapicha.
Mimi mtoa nje saa zingine tunatembea hapa na pale.
Hata kama simpeleki mbali, nampeleka mahali uwezo inaweza kumfikisha.
Hiyo ndio ya maana.
Si ndio?
Hiyo ndio ya maana. Na kuna maagent wengi. Kuna maagent wengi hapa. Okay, wacha nisiingilie. Wacha ni
Hiyo ni biashara bro, siende kwa biashara, lakini pia
Nimesema siingii. Babe. Babe, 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 babe. Babe, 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 babe. Kuna wacha nione kama kuna hii babe ingine. Babe ingine, Babe ingine ni ya hii ni ya group inaja. Aha. Wacha ni search P2. P2. P2.
P2 hiyo ni dawa.
P2 ni nini? Mwambie P2 ni nini? Anajua, anajifanya.
Pitu ni ice cream.
Oh, ni ice cream.
Ah, bro, sema ukweli.
Ah,
Unajua P2 ni nini?
hiyo jina nimewaiona mahali kwa direction, sijui ni village ama ni na mahali hiyo jina.
Ah, kuna.
Ah, nimewahi sikia.
Wapi?
P2
Eh. Asi P3.
iko kwa chemistry.
Ah, babe, kumbe unajua hapo unanichezea akili.
Iko chemistry ndio?
Eh, yes.
Ehe. Haya. Wacha.
Hapo huwezi pata kitu, si nishakwambia.
Niko home. Sikia niko home. Acha nione.
Eh.
Tena search tena nimefika. Nimefika. Hizi vitu nomo nomo hizi ndio unapatanga zenyewe.
Da, hata angalia wewe mwenyewe, angalia uone kama utapata kitu.
Ya, nimefika poa. Otherwise my guys, God bless you. Hapana. Hii nyingine. Sasa hapa bro, kwani una apart from yeye hakuna mwingine umeita love? Shika basi.
Mapenzi ni kwake yeye peke yake.
Mapenzi yamenibadilisha. Ah, fungua teketeke niwamalizie nyinyi mwende basi. Kuna haja mshinde hapa. Actually leo tumekutana tu na watu loyal peke yake. So sasa tumeenda hasara ya 30K. Sasa before jioni ifike tutaenda kama 40K. Na si hasara, ni appreciation.
Tukimaliza sisi tukimaliza sisi tujenge kama tumeenda.
Unaona? Unaona? Okay.
Si ndio?
Unaona huyo amenipea akiwa wapi?
Pesa kwanza.
Alikuwa wapi? Hiyo ni app gani?
Hii ni WhatsApp.
Kumaanisha last time, unajua uzuri wa simu nayo, mahali penye tu umemalizia kuchat ama kuitumia, unazimia, unafanyanga hapa kando hivi na unaweka kwa mfuko.
Inaweka ina record.
Sasa hapo ndo alikuwa last. Eh?
Kumaanisha alikuwa anaongea WhatsApp.
Eh, alikuwa anaongea na best yake hapa.
Ah, sasa
Lakini ni dem. Sasa sio mbaya hii. Hii sio mbaya. Eh, tusikize kwa conversation gani?
Na besti mkiwa ukijua sababu nakwambia ikivana, wewe ndio mtu wa kwanza sitakuacha, lakini nataka tu ni promise ufunge huo mdomo wako, manake unaona huu mwezi tunafanya tu harusi na tutaifanya huko kwa hivyo naomba tafadhali.
Eh? Ah, uko na harusi? Uko na harusi mnafanya bro? Ama ulikuwa unaongelea nini? Naona uko na best yako mnapiga story.
Ni besti yangu ndo anafanya harusi.
Oh. Okay, wacha ni search love hapa. Ah, acha nisirudi kwa messages, ni searchie tu hapa hapa juu. Okay.
harusi?
Ni besti yangu.
Nani anafanya harusi?
Besti yangu, besti yangu.
Ah, bro, ni kaa sisi ndo hatujamuelewa. Walikuwa na chat na best yake wanapiga story.
Hey, nilikuwa nimestuka.
Ah, baby.
Nilikuwa nimestuka.
Si ndo hatujaelewa.
Eh,
Nimepata tu kwa chat ya best yake, so nikafinya tu hiyo audio. Usikize tu.
ikarekodi ya harusi ya mama.
Ile tu yani mshene. Eh. Sikuwa na ubaya.
No wonder sipendi simu za mama.
Simkaribie tu hapa hivi kidogo. Hapa hivi tu kidogo.
Eh, najua bro, na vile nilikuwa nakwambia bado siko sawa, kuna kashida kako hapa kiasi.
Pole pole.
Eh,
Hizo mambo itakuwa sawa. Huyu umemsave aje?
Nimemsave babes.
Babes. Na namba ingine kamsave aje?
Honey.
Honey. Okay. Peke yake?
Yeah,
Hakuna mtu ameseviwa my lollipop. My lollipop ni nani?
My lollipop. Rafiki yangu mwenye tunafanya wote kazi.
Uko sure?
unamuita lollipop?
Ah, ah, ni mtu anapenda kununua lollipop lollipop huyu kwa duka.
Mhm. Ngoja, soma tu hii bro.
Hebu.
Soma hii. Good?
Good morning my lovely husband.
Hatujaingia kwa chat.
So sweet and lovely my beauty. My husband, I love you so Much. I know today you are very happy to see your sister.
Babe, hiyo simu yangu babe.
I wish to talk with
Talk with her, with your sister, but my English is bad.
my English it's
You are only Eh? Niingie ndani, si ndio?
Ngoja.
Niingie ndani nijue my lollipop.
Ati umesema Lollipop ni nani?
Ona, unaona unamjua Shan babe?
No, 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 no. Umesema Lollipop ni nani?
Kwanza weka kidole hapa.
Shan? Unaona na babe Shan anapenda kutumia simu yangu. So unaona ni yeye ndo ame text hizi vitu hapa.
Haya, ngoja. Ngoja tuingie my lovely. My lollipop. My lollipop. Na wanapigiana masimu. Ona. Hizi ni sasa.
Mpaka voice call, voice call, missed voice call,
Check hizi.
Babe, mimi huyo sio
Hizi ni video call, eh? Video call,
video call,
huyo sio mimi.
video call, video call, video call, network is network my beauty.
chat.
Babe.
Beauty.
Babe, naweza kuelezea.
We, cheki. Hizi ni video call ngapi?
Babe.
Unanielezea nini? Si unaona tunaangalia kwanza hapo.
Ne.
Tulia kwanza tuangalie. Si umesema ni Lollipop na hauna shida na yeye. We bro, ebu, kwanza kitu yenye nataka kusikia sana hiyo voice call. Hizo ma voice call hebu ziweke nisikie.
Zile za harusi. Zile yenye alikuwa anaongea na bishi yake.
Hizi zote hapa hapa zinaonekana kuna voice call mingi.
Oh, hizi. Ah, hizi hazifinyiki. Hizi hazifinyiki, ni zile yenye washaongea. Unaona? Haya, wacha nikusomee.
Babe, huyo ni Shani sio mimi.
I'm gonna call you, so I'm at the police station.
Babe, lakini watu wanagonganisha watu, nilisikia wanagonganisha
I have to pay money for the travels with
We.
watu. Kuna siku nilisikia hivyo.
police. Okay, my love. Sikiza. Haya, wacha nikusomee hapa. Ah, okay.
Babe, watu wanagonganisha watu nilisikia.
Yeah. Amemtext akamwambia, "Hello love. Actually, I really miss you. The last time we had sex, I felt more than I expected. And again, the moment you got ill, I really felt bad. Please, my love, promise me that you're going to be okay with the surgery that you did."
Ngoja, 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 ngoja. At the moment you had
Ah, babe, ngoja.
No, kuja hapa.
You got ill.
Ngoja nikwambie babe, mimi mtu simjui.
Kuja hapa.
Mtu
Mimi.
Nimeona the moment you had sex.
We had sex, yes.
Mtu ananisingizia.
Mlikuwa na yeye.
Haya.
Mtu ananisingizia.
Ah, hakuna nakusingizia wapi?
Anakusingizia nini?
Bro, ndo hizi hapa.
Hizi messages zinaonyeshana.
Ziko hapa vizuri. Wewe acha uongo wewe.
Umejifanya mpole hapo, unajifanya kumbe we ni chui. Kuja hapa. Kuja hapa. Hebu bro maliza kusoma.
Wacha.
Ah, maliza kusoma hizo vitu.
Mimi watu wanasingizia.
Akamwambia huyu akamwambia, "I appreciate a lot."
Wanakusingizia nini?
Cheki. The other guy akamtext akamwambia, "I appreciate a lot, you did me the best. Aki hiyo figo ulinisaidia nayo imenisaidia sana. Say hi to your mom na umappreciate sana. Najua hajapona kwa hospitali, lakini mwambie nimeshukuru sana yeye kunipatia figo yake." Huyo ni huyo jamaa amemtext hivyo. Aya, mrembo hapa akamwambia, "Usijali, my mom ako sawa. Si anajua after harusi yetu pia yeye atasaidika kwa maisha yake, so siwezi haezi complain. Plus my mom is one of the best moms ever." Unaona? Haya.
Bro, hizo vitu unasoma ni za simu yake.
Si za simu yake.
Hii simu si yako.
Babe, acha nikuonyeshe.
Unanionyesha nini?
Yani according to hizi message, huyu ona, huyu mama ya huyu alipatia huyo jamaa
Kumaanisha
Ah, nilimpia
figo according to hizi messages.
figo.
nilimpa mamangu.
Unaona?
Figo.
Nilimpa mam.
Ulimpa nini?
Yeah.
Eh? "My beauty, I'm here. I love you so so much, my woman." Unaona? Akamtumia mapicha zake akiwa karibu uchi. Si unaona ako na tu bikini peke yake. Ndizo hizi. Unaona? Unaona? Okay. Haya.
Bro, mpaka bro, imagine bibi yangu unatumiana nusu. Unamtumia nusu na unasema ati amjuani.
Haya. Wacha kidogo.
Hiyo sio mimi.
Wacha kidogo kwanza. Kuna message imepop in hapa. Zile zile tu kwa zile chat tulikuwa tunaangalia.
No bro, wacha ni deal na huyu.
Sikiza.
Sio mimi.
Wacha tu kwanza. Wacha tu bro.
Haya ni sawa sawa, fanya vile uwezavyo. But no one thing, you'll come to regret. You'll come to regret, madam.
Haya basi, kwa taarifa yako dada, stari ishampeleka ile figo nyingine. Sasa kwa hivyo sasa chenye kimebaki, unajua yule ana mihela na kila kitu.
Hata kitaka ile ingine ya pili yenye imebaki kule ndaing'oa nitampelekea. Wewe wenye pesa ulisikia hapa kichezewa.
Uwe.
Hata kitaka ile macho mimi natoa,
Naweza kuelezea
Hebu sikiza, sikiza hii
kwani kuna shida gani?
babe.
bro, sikiza hii.
Unataka mpaka kunitoa ingine?
Ngoja, sikiza.
Babe, naweza kuelezea babe.
Sikiza bro.
Unataka
Babe, naweza kuelezea.
Una plan kufanya nini sasa?
goja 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 tusikie. Hebu enda na huko. Ngoja.
Haya.
Hautoniuka, lakini hivyo ndo
Babe, naweza kuelezea babe.
Ah, nyamaza madamu bana.
yule ndo yani yule ndo yani pale ndo
Ah ah,
Unatukosanisha.
nimefika mimi mali kwa pesa.
nakukosanisha.
Mimi hapo sibaki.
Hebu niondokee, niondokee.
Maana huyu mwingine hana chochote.
Bro, hebu sikiza hii kitu.
Yaani
Hana wala
Hapa
wacha kunishika, wacha kunishika wewe. Wacha kunishika wewe. Kwanza usijaribu kuniita babe hapa saa hizi.
Ambaye amekupenda
Usijaribu kuniita babe. Usijaribu kuniita babe.
Babe, babe.
After all nimejitolea.
Okay, fanya hivi sasa.
Babe, mbali babe, mimi sifanya hivyo, anatusingizia babe.
Nimejitolea babe.
Sikiza hii message bro. Ah ah, utasema na kusingizia.
Anatusingizia.
Sikiza hii. Hello.
Toka, toka nisikie, toka nisikie.
Eh? Hello darling. Eh? Najua nilifanya vibaya kuconvince bwana yangu.
Hebu niondokee wewe.
Sikiza. Najua nilifanya vibaya kuconvince bwana yangu atoe figo asaidie mamangu.
Anatusingizia babe.
Lakini
Hebu ondoka, ondoka.
nikaenda kusaidia wewe nikaenda kusaidia
Usiwasikize. Babe, usiwasikize babe.
bwana Richi.
Babe, usiwasikize.
Unajua bwana Richi ako na pesa enough na ako tayari kunioa.
Babe, usiwasikize. Babe, usiwasikize babe.
Na amenipromise akishanioa atanipeleka London nikaishi huko. Aya, huyo best yake akamwambia, how did you convince your mom to act sick?
Babe, anamsingizia babe. Anamsingizia.
Eh?
Babe, toka hapa babe, anamsingizia.
Akamwambia my mom is always an actor. Eh? Yeye mwenyewe zile mashida zenye amepitia, sikiza.
Hebu toka karibu na mimi. Toka karibu na mimi wewe.
Zile
Toka karibu na mimi. Hebu toka.
Unasikiza watu babe. Unasikiza watu babe.
si utulie asome.
Sisi unasikiza watu babe.
Bro, wafanye hivi, hata wachia hapo. Wachia hapo bro.
Sikiza hii bro, hii ni very delicate. Sikia, sikia.
Wachia hapo.
Anamwambia niliongea na my mom na tukaelewana. Sikia, niliongea na my mom na tukaelewana. So I had to organize with Dr.
Babe, babe, anatusingizia babe, ni ya uongo.
Mike kila kitu. Tuende pale mamu ajifanye ni yeye anatolewa figo ndio to convince Mr.
Nini sijakufanyia?
Richi. Alafu on the other side
Babe, nini sijakufanyia?
Babe, usimsikize babe.
sikiza bro, sikiza bro.
Nini sijakufanyia babe?
Bana, toka hapa, toka.
Nini sijakufanyia?
Ah we.
Nini sijakufanyia wewe?
Bro.
Babe, usimsikize babe.
So Richi.
Babe, anatugombanisha.
Usijaribu kunibe, usijaribu kunibe. Kwanza vile na maumivu hivi.
Kwani kuna shida yote bro? Hmm?
Babe.
Hii figo inasemekana ukweli ni wewe umetoa?
Bro.
Isikuwe ni wewe bro.
Bro. Sikiza bro.
Isikuwe ni wewe.
Babe, kwa hivyo unasikiza watu.
Hebu mcommand kwanza weke nini? Hizi hapa kuna evidence enough kwanza kabla tu nini?
Kwa hivyo unasikiza watu babe.
Hebu mwambie aweke nini? Aweke password toe hii kwanza evidence.
Kwa hivyo unasikiza watu babe.
Tuiweke vizuri. Weka password ama niweke mwenyewe.
Kwa hivyo unasikiza.
Oh, umenimaliza babe, umenimaliza kabisa, umenimaliza.
Kwa hivyo unamsikiza huyu na hivi video vyake.
Umenimaliza, umenimaliza.
Kwa hivyo unasikiza watu babe. Kwa hivyo unasikiza watu babe.
Hebu niondokee, niondokee.
Kwa hivyo unasikiza watu.
Nikose hii simu ni ya nani?
Babe, sikwambia simu ona rafiki yangu anatumia saa ingine hapo.
Hii simu ni ya nani? Hii simu si ni simu yako? Hii ni simu yako babe.
Na si mimi peke yangu ndo natumia.
Babe, nini sijakufanyia haki?
Babe. Nimekuwa hata unaweza mliza rafiki yangu.
Nimejisacrifice mpaka kwa mamako.
Hizo simu hizo ni zangu.
Nilikuokota kama una kitu wewe.
Mimi siwezi fanya hivyo babe. Mimi siwezi.
Saa hizi ndio hii ndio unakuja kunilipa.
Siwezi fanya hivyo. Sijawahi fanya kitu kama hiyo mimi.
Bro, imagine. Mimi bro, mamake alikuwa mgonjwa. Na vile mamake alikuwa mgonjwa, katafuta figo. Kakosa mtu mwenye anaweza toa figo. Mi bro ndo nimetoa hii figo yangu.
Sasa sikia message hapa. Huyu aliconvince mama yake a act mgonjwa alale hospitali. Sawa? Sikiza, act mgonjwa alale hospitali, atole ajifanye
Babe, naweza
No wonder
anatoa nini?
kuelezea mume wangu.
mlikuwa
Sikia. Sikia.
Naweza kuelezea mume wangu.
Sikia bro, nikuelezee. Mimi nimesoma, ndio hizi messages ziko hapa.
Babe, naweza kuelezea mume wangu venye
Zinaonyesha very clear.
bro, kitu yenye unaelezea naona kweli ni fact.
kunaenda. Naweza kuelezea Mungu venye kunaenda.
Juu mamake tulienda mpaka hospitali nikampata amelala kwa kitanda.
Naweza kuelezea.
Wewe ulimpata amelala hospitali?
Nilimpata amelala mpaka kwa kitanda.
Babe, naweza kuelezea babe.
Kumbe yote ilikuwa mpango yako wewe.
Babe, naweza kuelezea babe.
Figo yangu iko wapi? Figo yangu iko wapi? Saa hii hata sina nguvu ya kufanya kazi sababu figo nimepeana na
Figo iko na mamu.
Figo yako iko na mwanaume mwingine
Figo iko na
nimepeana figo ya
anaitwa Richi.
mama. Figo iko na mama.
mwanaume mwenye mnataka kuniacha.
Babe, usimsikize babe.
Mwanaume mwingine anaitwa Richi.
Mnataka kwenda kuolewa na Richi na figo yangu.
Babe, unisikize mimi. Babe, unisikize mimi. Figo iko na mam.
Acha kuwa muongo madam.
Figo iko na mam.
Acha kuwa muongo bana.
Sasa unajua ukweli, wewe ndio unajua ukweli wewe.
Acha kuwa muongo.
Wewe ndio unajua ukweli.
Mbona unamdanganya?
Umenimaliza, sina figo, sina bibi. Sina figo na sina mwanamke.
Babe, niko
Wanawake ni maumbwa, wanawake ni maumbwa.
nisikize mimi, babe, nisikize mimi. Usisikize watu babe.
Ni babe nini? Sitaki kusikia mambo yako. Hebu enda, hebu enda.
Figo iko na mam babe.
Hebu enda na huko.
Figo iko na mam.
Enda, enda, enda kwa huyo mwenye umepea figo yangu.
Iko na mam babe. Babe, nisikize babe, please nisikize babe.
Hebu enda.
Figo iko na mam.
Hebu enda. Hebu enda na huko.
Kweli.
Ah, we, fuata bwana yako huyo huko.
Baby, sio mimi.
Niachilie. Niachilie. Niachilie.
Bebe, bebe, bebe,
Bro, imagine.
Bro, messages ziko hapa mbaya sana.
natugombanisha.
Bro, unaweza sikiaje mtu umetoa figo usaidie mama ya bibi yako.
Ngoja, hii ni message, hii ni message.
Kumbe ninatolea figo nimsaidie mwanamume mwenzangu.
Imagine.
Baby, baby, nisikize baby, siwezi fanya kitu kama hiyo. Siwezi, siwezi,
Umefanya already.
Naona pia unataka kuniua, unataka kuniua.
siwezi. Baby, siwezi.
Naona pia unataka kuniua.
Sasa tuwezi fanya, ushafanya.
Wewe kazi ni kugombanisha watu. Baby, nimesikia watu wanagombanisha watu kwa masimu.
Hebu niache. Niache, hebu niache.
Sikiza, hii ni message.
Baby,
Hebu enda niache.
Wanachat na mamake.
baby, baby,
Usimpige bro, usimpige tu.
Toka.
baby,
Usimpige. Wewe
Toka karibu na mimi.
baby,
sikiza hii. Anamwambia mamake, "Mom, mom, Aki, you pretended very well to a point nobody knew it."
baby, baby, tusikize watu. Baby, tusikize watu, baby.
Saa hizi
What mna pretend mpaka na mama
sikiza.
Baby, nasikiza watu.
yako.
Sikiza bro.
Mama yako ni muongo tu kama wewe.
To a point Mr.
Amna baby, mama.
Richie has decided to give Sikia bro, sikiza.
Mnanipangia wewe na mama yako na Richi.
Mr. Richie has decided to give out 5 million as thanksgiving to you.
Ah, siwezi.
Aki mam wewe, unaweza fanya hiyo kitu.
Mbona unifanyie hivi?
Ona, mama yake akamtext back akamwambia, "My daughter, I will do everything."
Mbona unifanyie hivi? After all hii nimekufanyia nini?
Sikiza bro, "My daughter, I will do everything to make you happy.
Mbona ungetungojea Mungu atubariki?
You are my best friend."
Mbona ungetungojea Mungu atubariki?
Eh, ni ukweli.
Mbona unifanyie hivi haki? Mbona unifanyie hivi?
"You are my best friend and I'll never let you down."
Baby, usimsikize baby, anatukosanisha.
Hakuna kosanisha na wakosanisha. Eh?
Baby, baby, nishasikia mkosanisha watu baby, usimsikize. I beg you, figo nilimpa mama.
Nini sijakufanyia?
Figo nilimpa mama.
Mimi nikatoa figo yangu. Saa hizi sina hata afya mzuri babe.
Yeah. Yeah, but baby, figo nilimpa.
Alafu hivi ndio unaweza nilipa nayo.
Yeah.
Figo nilimpa mama baby.
The other guy pia mwenye amepewa anafikiria imetoka kwa mamake.
Unaweza nilipa. Unaweza nilipa.
Unaweza piga rafiki yangu baby.
Unachukua mwanaume mwenzangu, yeye ndiye anatoa figo na napea mwanaume bibi na anampea figo.
Zote, imagine bro. That is very low, a lot of loss. Madam, kwani una roho?
Mimi nimeisha.
Una moyo surely.
Ai, mtoka na wewe toka.
Hebu niache.
Babe.
Niache. Wacha mimi nirudi nyumbani nikalale. Hebu enda.
Babe.
Enda, niache, niache.
Kwa hivyo unasikiza hawa, si ndio?
Niache.
Kwa hivyo unasikiza hawa.
Hebu niache, niache.
Unasikiza hawa babe.
Niache.
Unasikiza hawa babe.
Enda, enda. Sitaki ukaribia hata kidogo. Hebu enda. Enda.
Ah, toka naye hapo.
Enda. Oh.
Babe, babe, sikiza hawa babe.
Eh.
Bro, kiasi, kiasi bro.
Babe, hawajui mahali tumetoka babe.
Bro, kwani shida iko wapi bro?
Kiasi.
Babe, mimi siwezi kufanya kitu kama hiyo, ni rafiki yangu huyo, sio mimi.
Kidonda inauma. Kidonda.
Kwani hajapona bado?
Sasa umeona hiyo message vizuri.
Bado. Bro, unasikia hiyo kitu
Mungu wangu.
Naweza iona?
last week bro. Hebu niondokee hapa karibu. Ona bro.
Kai. Kai.
Sijapona. Sijapona.
Hebu kidogo.
Sijapona bro.
Kai.
Tunaona. Tolewa moja ikabakishwa moja.
Baby, baby, watu wanakosanisha watu.
Hebu toka, toka.
Madam, siwachane na yeye.
Niache, niache, niache.
Ushamcheat uka.
Kama ningekuwa na afya wewe, kama ningekuwa na afya wewe, sasa ningekuwa nimekuharibu sura.
Baby, watu wanakosanisha watu baby.
Hebu niache, niache.
Baby, naenda kujiua.
Utaumia madam, achana na yeye.
Naenda kujiua baby.
Hebu niache. Hebu niache.
Baby, kinachoenda kujiua baby.
Niache.
Najua wapi na unaenda kwa Richi.
Baby, mimi sijui huyo mtu anamsema baby, usimsikize. Mimi sijui mtu anamsema baby.
Hebu toka karibu na mimi. Toka karibu na mimi, enda. Enda. Enda.
Baby, siwezi kukuacha baby, tumetoka mbali mimi na wewe baby.
Ni kama mmefika.
Kuacha baby.
Kwenye mmetoka ni kama mmefika madam.
Usitoke na wewe hapo.
Nikuulize sasa, okay.
Bro, bro, imagine.
Hebu
Imagine bro.
wewe madam, ni mbona ufanyie mwenzako hiyo surely? Why do this?
Nimekwambia sio mimi, ni rafiki yangu, hizo message ziko kwa rafiki yangu.
Rafiki yako mgani? Haya, njoo hapa basi. Nionyeshe huyu rafiki yako ako wapi. Ndio, ongea ukweli. Ongea ukweli, weka password. Ongea ukweli.
Nimetoa figo yangu nisaidie mwanaume.
Ongea ukweli.
Na pia nimsaidie na bibi yangu.
Imagine. Ongelesha bwana yako. Acha nikupe hata mic. Muongeleshe bwana yako. Mimi nataka uongee na bwana yako vizuri. Muelewane.
Mimi sisifanye hivyo.
Mwambie. Ni huyo.
Babe, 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 sisifanye hivyo
Mwambie. Okay.
Hebu toka karibu.
babe.
Mimi sitaki kusikia kitu yoyote.
Basi mwambie nisikize.
Sikiza hii.
Sitaki kusikia kitu yoyote inakuhusu.
Basi nyosha
Sikiza hii.
Sitaki kusikia kitu yoyote inakuhusu.
umeharibu, mwambie nisikize, pia mwambie nisikize.
Sitaki.
Mwambie nisikize.
Yaani mpaka wanapanga na rafiki yake mwingine.
Mwambie mwambie nisikize.
Wanapanga na rafiki yake mwingine.
Rafiki wanapanga aje?
Mwambie nisikize.
Sikiza.
Juu sahi sasa huu ni chui.
Baby nisikize baby.
Huu ni chui.
Baby sisikize hawa watu baby.
Baby, baby, nakupenda tu wewe baby.
Hakuna kitu, acha kumdanganya. Acha kumdanganya.
Na besti pia ukijua hii mambo nakwambia ikiivana, wewe mtu wa kwanza sitokuacha. Lakini nataka tu ni promise ufunge huo mdomo wako.
Ay, Mungu wangu.
Lakini unaona huu
Unapanga na best.
Hapana, sio mimi.
Naifanyia huko nje kwa hivyo
Sio mimi.
Hiyo sauti ni ya nani? Hiyo sauti ni ya nani? Hiyo sauti ni ya nani?
Sio mimi babe.
Ufunge tu mdomo wako.
Sio mimi babe, nakupenda wewe babe.
Ubeste unamwambia nyamaze hii dili kivana. Si hebu niache.
Nilikuwa na-
Niache, niache, enda, niache.
Baby, usiniache baby, baby, nitaenda wapi mimi baby? Baby usisikie. Baby, usisikize watu baby. Baby, usisikize watu baby.
Niache wewe.
Baby, usisikize watu, baby, baby, usisikize watu baby.
Niache. Niache, niache. Niache. Nataka uniambie figo yangu iko na nani?
Figo iko na mama. Figo iko na mama, usisikize hawa watu baby.
Haina mama. Hata mama yake. Bro, kuna namba ya mama yake. Simpigie mama yake.
Pigie mama yake saa hii nijue kama ni yako na hiyo figo.
Pigie mama yake.
Sasa babe, uniamini? Babe, uniamini?
Haya.
Au uniamini?
Wewe si kidonda yako ni nini? Si ndio bro? Ah, kidonda yako si iko. Si ndio?
Twende tuone kitu.
Umetolewa figo juzi.
Juzi.
Si mama yake anafaa kuwa pia na kidonda. Juu ndiye aliyeko hiyo figo, si ndio? Eh? Pigia mama yake uende uangalie kama kuna kidonda.
Bro.
Hata mama save aje?
Mami lo.
Mama. Babe, babe, sio mimi babe. Babe, sio mimi babe. Babe, ni Shani yule rafiki yangu.
Tel. Wewe. Hello. Nishakata.
Umekata.
Nimekata.
Bro, wewe fanya aje?
Babe, Kwani uniamini babe?
Fanya hivi.
Hauniamini.
Siwezi kuamini mara tena. Hebu enda.
Mimi nataka
Enda wewe.
Babe, kwani Babe, kwani uniamini?
Enda wewe. Enda wewe. Hebu enda.
Babe, kwani uniamini?
Enda. Hebu achana na mimi. Achana na mimi.
Babe, kwani uniamini?
Achana na mimi. Achana na mimi. Enda ama nikuumize saa hii.
Babe, babe, usisikize. Babe.
Hebu niache.
Babe, usisikize watu babe. Babe, usisikize watu. Babe, usisikize watu. Babe, usisikize watu baby.
Karibu na
Shika simu yako.
Hebu nipe naye.
Bro, nipe mic yangu. Tafadhali.
Nasikia mpaka nazidiwa bro.
Nipe chance yangu.
Nasikia nazidiwa.
Kuna gari yangu iko pale.
Nazidiwa.
Baby.
Hebu niache wewe, niache.
Hebu toka na.
Sasa Nipe time ili tuongee.
Babe, babe, usiniache babe.
Nipe time ili tuongee.
Ah, mkimpata mataniacha. Mkimpata mataniacha babe, usiniache. Babe, nakupenda tu wewe.
Hebu toka karibu. Toka karibu na mimi. Toka, toka bro. Bro nisaidie nifike hosi. Bro nisaidie. Bro nisaidie nifike hosi.
Pikipiki ndio hii, unaweza panda uende bro.
Oya.
Babe, usiende babe.
Bro nifikishe hapo.
Babe, usiende. Babe, usiende.
Bro.
Babe, usiende. Babe, usiende.
Ako na wanaume wanataka kumuua bwana yake. Jamaa ako na bandage. Amefanyiwa surgery. Ndio huyu. Mwache bwana, mwache aende. Bro. Bebe, wewe leta gari.
Niache! Niache!
Sasa. Mwache tu aende. Mwache aende.
Usiende babe.
Mwache aende. Rudi uchukue vipochi zako, unisaidie mic yangu. Nipe mic yangu.
Sasa mimi nitaenda wapi mimi jamani? Nitaenda wapi mimi? Na Rachel ni mtu ana bibi pia.
Nipe mic yangu. Sasa si utadungwa nini?
Richi pia na bibi, sasa mimi nitaenda wapi?
Richi na bibi?
Ah, Richi na bibi pia.
Ulikuwa unajua tu.
Mimi nilikuwa namtumia tu nipate hizo pesa. Nilikuwa nataka tu pesa lakini napenda bwanangu.
Anipe basi. Sasa wewe mbona umfanyie mwenzako vibaya hivyo? Mbona uamue kumtoa figo?
Mimi napenda bwanangu mimi kwa
Haumpendi, haumpendi, wacha kudanganyana. Mimi kusema ukweli sitakuhurumia.
Sasa mimi nitaenda wapi jamani mimi? Nitaenda wapi? Bwanangu ameniacha.
Sasa mimi we baki tu hapo, sina maneno.
Nimefanya yote.
Wewe, wacha basi. Wewe.
Nimefanya mwanangu ameenda wewe. Wewe ni mjinga wenu, tokeni hapa. Nyinyi mnakosanisha watu, mimi kwa nafikiri mimi siwajui.
Eh,
Mnafikiri mimi siwajui. Toka pale za kamera zako na wewe. Tokeni, tokeni.
Ah, wewe.
Tokeni, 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 toka.
Madam. Wacha wazimu wako bwana. Wacha wazimu wako. Buba bagwa careful.
Bwana mwanangu ameenda. Mwanangu amefanya ameenda.
Unarusha simu yako?
Ameenda. Mwanangu chukua kusanitize. Chukua sanitize.
Si unarusha simu
Sanitize mpaka watu wa kwenu hapo. Sanitize watu wa kwenu.
Shika.
Sanitize watu wa kwenu, si uchukue si uko na simu.
Sasa ona huyu. Sasa mimi unanitolea ukali.
Nipiga kamera wewe. Nipiga kamera za upumbavu.
Shika wewe bwana, enda ukauwe mwingine, si bwana yako.
Nita.
Sasa unatoa ukali na wewe ndio umekosea. Eh? Bado ukuwe apologetic, uombe msamaha. Kitu cha kosa. Sasa madam, mbona ufanyie bwana yako hivyo?
Usinipate.
Mbona ufanyie bwana yako hivyo? Eh? Chukua nikachifu yako uende basi.
Chukua, pelekea kwa sanitize pia.
Kasandesi?
Sanitize hiyo.
Juu ya nini? Eh? Uvai viatu tena, unabeba? Okay, madam.
Ah, usinipate.
Hey, sawa. Sawa, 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 usinigonge mimi. Sawa. Sasa ukirusha rusha. Sasa mimi nimedu. Si mimi nataka kukuongelesha nikusaidie. Ah. Ashida vizuri. Kuwa na siku njema. We, my people. Hapa. Sema kuumana. Bado tuna camp hapa. Actually today tumeangukia loyal couple mahali. Sijui tuna post ama kitu atakataa tukipost. But that is more dangerous. Jamaa ako na kidonda hapa. And actually venye amenini nimeona ikibleed. Sijui kama cameraman wangu amecapture hiyo. Oh my God. Too bad, too bad. But anyway, we are here to educate you. These things are happening in streets. Be careful. If you have somebody who loves you, just love them back. Keep the support on. Don't keep on complaining all the time. If you have somebody you can support, just support. Mimi hata sina kitu ya kusema.